إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tukiwa tuko katika msikiti hapa na tuko kwenye khutba hii ya Jumaa leo hii, tuko katika mwezi wa Shaabani. Ndugu zangu, tufahamu kwamba neema hii tulionayo ya kuweza kutekeleza ibada kwa uhuru ni neema kubwa sana katika neema ambazo Allah Subhanahu ametupa baada ya neema ya Uislamu ambayo ni kubwa zaidi. Lakini pia vile vile kupata neema ya afya na ya uhai ya kuweza kufanya shughuli zetu mbalimbali. Leo mtu ametoka ameenda kutafuta riziki ya kuweza kuishi yeye na familia yake nyumbani. Hii ni jambo moja kubwa sana la kushukuriwa, kwa sababu hapa tunapozungumza dakika hizi tunavyoendelea kusema hapa kwenye hii mimbari hii, kuna watu wana hali ngumu sana, na wala sio maskini kwamba ni maskini hawana pesa. Hapana, wanaumizwa kiafya, matatizo yao ni afya. Wapo kwenye vyumba mahututi, wamefungiwa, hakuna mtu kuingia, hakuna mtu kutoka, wanatumia vifaa vya kuhemea ambavyo sio vya kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni neema kubwa sana, na Allah ni mwingi wa rehma, mwingi wa rehma sana tena. Allah ni mwenye kuleta rehma kwa waja wake za kila aina, mpaka Allah anatuelezea kuhusu neema zake akisema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuzihesabu neema zake basi hamwezi kuzihesabu, ni nyingi, ni nyingi mno sana. Lakini neema kubwa kabisa ni neema hii ya afya. Ndugu zangu, tukizungumzia lazima tuende na wakati, tusijifanye kama sisi hatuelewi wala hatujui kinachoendelea duniani. Sasa hivi kila kona na kila upande, mpaka watoto wadogo sasa hivi wanajua kama kuna maradhi yanatisha sasa hivi hapa duniani. Hili ni jambo ambalo tusilipuuzie kabisa. Maradhi haya yanayosababishwa na wadudu wadogo sana, vijidudu vidogo sana, havionekani kwa macho, ni virus. Virus ni virusi ambavyo havionekani kwa macho, mpaka uchukue microscope tena uikuze. Alafu sio kila mahali wanaweza kupima hivyo vidudu, sio kila mahali. Pengine hata hicho kipimo kiende kirudi majibu, mtu ashakufa tayari. Uelewe kwamba ni vidudu yani vya ajabu kabisa, havionekani kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo hivi vidudu ndio vinatesa ulimwengu sasa hivi. Vimeanza China, na China mnaijua China ni nini? China kila kitu ajua kutengeneza, ni super power China. Mpaka watu hawajui Mchina na Marekani nani yuko mbele ya mwenzake, wanatafuta kuangalia ni Mchina au ni Marekani. Washabiki wa China wasema ni Mchina, washabiki wa Marekani wasema ni Marekani, lakini ni super power. Lakini angalia alivyo Alivyodhalilika Mchina mpaka dakika hii hali sio nzuri, taabani. Ateswa na nini? Kijidudu kidogo sana. Mchina na manyuklia makubwa sana, hapigiki, yani kwa sasa hivi hapigiki, lakini ameteswa na kijidudu kidogo sana. Na hii ni dalili kubwa kuonyesha kwamba Allah, walillahi junudu samawati wal ardh, Allah na majeshi ya mbinguni na ardhini. Allah anaweza akaleta kitu kidogo kikasumbua ulimwengu mzima. Hii anataka kujionyesha Allah utukufu wake, kwa sababu binadamu anafikia wakati innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu huvuka mipaka na kujiona yeye ni mkubwa, amefikia kiwango kikubwa, ameshindikana atakapojiona ana kitu. Sasa Mungu hataki kibri kwake. Ndio maana amewaangamiza kina Firauni, amewaangamiza kina Karun, amewaangamiza watu tofauti tofauti walipojiona kwamba wao ndio wakubwa kuliko yeye. Sasa hii ni hali ya hatari imetangazwa dunia nzima, na sisi kama Waislamu sasa twazungumza, lazima tuwe na tahadhari zaidi. Maradhi haya yanafananishwa na maradhi fulani yalitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yakaleta athari kubwa sana, watu wakafa wengi sana, miji ikafungiwa, ikawa hakuna kuingia hakuna kutoka, yani karantini. Ilishawahi kutoka wakati wa Mtume, si jambo jipya. Na maradhi yao yalivuma kwa jina la taun. Kipindi hicho inaitwa taun. Na taun ni nini? Daun waramiyun, ni ugonjwa hatari sana, wabaiyun, wenye kuenea kwa haraka sana. Sababuhu makrubun yusibu alfiran, sababu yake ni vijidudududu vinamwingia panya. Akishaingiwa panya na vidudu hivyo, yantakiluhu albaraghithu ila fiiranin ukhra, kisha vile vidudu vinaanza kuhama kwenye panya wengine. Sasa ndio wanaambukizana panya sasa, hiyo taun. Kisha wakishafika wameingia na vile vidudu mapanya, na mapanya ni wanyama twaishi nao sisi binadamu. Kama hayupo nyumbani yuko kwenye mfereji, kama yuko kwenye mfereji yuko shamba kule tayari. Kwa hiyo vidudu hivi wa ila al-insan vinahama vinaingia kwa mwanadamu. Ndio hiyo tauni ikavuma kipindi hicho, imeua watu wengi sana. Lakini matatizo haya yalipotokea, Mtume alikuwa tayari yupo hai na akatoa ugunduzi na hifadhi ya namna gani watu wafanye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, at-ta'unu rijzun, ta'un ni janga. Ibtala bihi Allahu azza wa jalla unasan min ibadihi, amewaonja watu, amewapa watu mtihani katika waja wake katika hii dunia na hiyo taun. Fa idha sami'tum bihi fala tadkhulu alayhi, mkisikia mahali ipo hiyo taun msiende kwenye huo mji, msiingie katika huo mji. Wa idha waqa'a bi ardhin wa antum biha fala tafirru minhu, na kama ikiingia katika mji basi hasitoke mtu katika huo mji, abaki hapo hapo. Sasa hiyo ndo karantini ya Kiislamu tangu wakati wa Mtume, na leo ndo inafanya kazi katika miji inayojifanya imeendelea, inafuata hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hivi ni vitu vilitokea na ufumbuzi wake ulikuwa ushazungumzwa kuanzia wakati wa Mtume miaka 1400 iliyopita. Mwanazuoni mkubwa katika wanazuoni wa miaka iliyopita karibu 700 iliyopita anaitwa Ibn al-Qayyim asema wa fil man'i min dukhuli ila ardhi allati qad waqa'a biha at-ta'un iddatu hikam. Katika mji, yani kukataliwa watu wasiende kwenye mji ule ambao umeingia ta'un, basi kuna hikma nyingi sana. Ya kwanza, tajannubul insani wal bu'd minha, ni kumwepusha mwanadamu na kumweka kando na hayo maradhi. Sababu ya pili, al-akhdhu bil afiyati allati hiya madatul maashi wal maadi, ni kujihami kiafya, ni kujihami kiafya Kwa sababu afya ndio msingi wa maisha yetu sisi katika hii dunia, kujihami kiafya. Alafu sababu ya tatu, yani hikma ya tatu, alla yastanshiqu alhawaa alladhi kad afuna wa fasuda fayusibuhumul marad. Asema wasije wakavuta watu hewa ambayo hewa yenyewe ishachafuliwa na maradhi, ambayo imechafuka tayari, hewa hiyo ni mbaya, haifai mwanadamu kuivuta, wasije wakapatwa tena na wao na hayo maradhi. Ndio sababu ya kuzuia, yani watu wasihamehame, kwa sababu wakihama watahama na hewa ile, ule ugonjwa unaenda na upepo. Na hii corona iko hivyo hivyo. Wanasema vidudu vya corona vinakaa hewani masaa 8 havifi, viko juu ya hewa tu vinazunguka namna hii. Kwa hiyo nayo ilikuwa hivyo hivyo hiyo taun. Na sababu ya nne, alla yajidu alla yujawiru almardha alladhina qad maridhu bidhalika fayahsul lahum bimujawaratihim min jinsi amradhihim, yani wasije wakamkurubia yule mgonjwa au wagonjwa wale ambao tayari washapata yale maradhi, basi kwa kuwakurubia wao na wao wasije wakaambukizwa. Ndio maana ikaikwa karantini. Sasa ukipima utaona hawa wataalamu wa sasa kama vile wamerudi kwenye Uislamu, wamerudi kwenye dini kabisa. Yani ni vile vile Uislamu unavyotaka ndivyo na wao wanafanya hivyo hivyo. Na ndio maana mimi nawaambia Waislamu, hii corona imekuja kuthibitisha utukufu wa Mwenyezi Mungu na utukufu wa dini ya Kiislamu. Kwa sababu ukiangalia mapambano yote ya corona yanaendana na dini yetu ya Kiislamu. Tunaambiwa tunawe kila saa, tunawe na sabuni kila saa, tunawe kila saa. Hata kusema tu mtawadhe tu basi, kwa sababu kutawadha ni dini, lakini tunawe nao. Ukichunguza wanao na wanawa sana ni watu gani? Sisi Waislamu twanawa kwa kutwa mara 5 kwa lazima. Sasa kama ni mtu naye anaenda chooni, akitoka atatawadha, ataka kuswali sunna akitoka atatawadha, ameamua sijui kushika Qur'ani atatawadha, atatawadha hata mara 10 mtu mmoja, kuonyesha kwamba kweli sisi Waislamu dini yetu ni dini inaonyesha inaweza kupambana na maradhi yote yanayosababishwa na uchafu uchafu. Lakini hii ni kwa yule anayeswali. Lakini je, yule ambaye haswali atapata wapi mambo haya? Atakuwa yuko mbali kabisa na haya maagizo. Kwa hiyo ndugu zangu, corona inafanana na taun, na tauni jinsi ilivyoelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hivyo, kuweka kinga na tahadhari kwa ajili ya watu wasije wakapatwa na yale maradhi kwa wote. Na hii kuonyesha Uislamu hautaki watu wake wapate matatizo, wala hautaki watu kwa ujumla wapate matatizo. Sasa mtu anayefikiri Uislamu ni dini iliyokuwa imechakaa, dini iliyokuwa haifikirii watu, haiangalii maendeleo, haiangalii ubinadamu, ni uongo. Hakuna dini inayochunga maslahi ya binadamu kama Uislamu. Sema tu watu hawaujui Uislamu, lakini kama wanaujua Uislamu, basi hii ndio dini inayoangalia maslahi ya binadamu zaidi. Sitaki kuingia sana huko kwa sababu sio mazungumzo yangu, labda siku nyingine tutakuja kuzungumza. Lakini turudi kwenye hii corona, na kama ndio imefananishwa na taun. Bibi Aisha radhiallahu anha siku moja saalat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ani taun, alimuuliza kuhusu taun hiyo ambayo ilikuwa inaua watu sana, imemaliza watu kwa muda mchache sana. Fa akhbaraha annahu kana adhaban yab'athuhu Allahu ta'ala ala man yasha. Mtume akamwambia Bibi Aisha, ile ni adhabu hiyo, tauni ni adhabu Allah anaipeleka kwa watu anaowataka katika waja wake. Faja'alahu Allahu ta'ala rahmatan lilmu'minin, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya hiyo taun pia ni rehma kwa waumini, ni rehma kwa waumini. Hiyo ni adhabu alafu ni rehma kwa waumini. Kivipi?
Kisha Mtume akaitafsiri, falaysa min abdin yaqa'u fi ta'uni, hakuna mtu yeyote atakayekuwa yuko kwenye hiyo tauni, fayamkuthu fi baladihi, akakaa kwenye mji wake asiondoke, sabiran muhtasiban, akawa anafanya subra hali ya kuwa anatafuta thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, ikawa anajua kwamba halitomfika yeye isipokuwa lile aliloandika Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa kana lahu mithlu ajri shahid, isipokuwa huyo ataandikiwa thawabu za shahidi aliyekufa kwenye jihad. Hii ni rehma kwa mu'min. Lakini mara nyingi vitu vinakuja na tofauti yake, ni adhabu na ni rehma. Kwa nini iwe ni adhabu? Adhabu inawapata watu gani? Waovu. Adhabu inawapata watu waovu. Na miongoni mwa adhabu za Allah akitaka kuzileta ni maradhi. Japokuwa ziko adhabu nyingi, anaweza kaleta njaa, anaweza kaleta vita, anaweza kaleta aina yoyote ya adhabu, vimondo, mafuriko, mitetemeko ya ardhi, anaweza akaleta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa njia hii analeta maradhi. Sasa yale maradhi yanawatesa wale watu waovu kuwakumbusha. Sasa akiingia ndani yake mu'min akipatwa na hayo maradhi, usije ukauliza sasa mbona ni adhabu alafu na waumini nao wanapatwa na hiyo adhabu. Kwani mu'min hatendi dhambi? Mu'min hamkosei Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo na yeye pia anaonjwa ili kukumbushwa na yeye sasa. Kwa sababu sisi tulianza pale mwanzo tukasema China sasa inapata adhabu kwa sababu walichoma misahafu. Wanatesa Waislamu wa Uighur, wanawaua, wanawadhalilisha. Sasa China imepata kiboko yake sasa. Mungu anamtesa Mchina. Watu walijua itaishia China. Sasa mpaka Saudia imeingia. Miji mitukufu sasa imeingia. Juzi mimi nimewasiliana na mtu Saudia, kuna wagonjwa 1500. Na kuna karantini ya hali ya juu. Hakuna kutoka mtu kwenda nje. Saudia hiyo. Na misikitini watu hawaruhusiwi kukaa kama hivi jamaa. Ndani ya Saudia. Sasa sio kwamba ni adhabu ya makafiri tu. Hata sisi waumini ni adhabu kwetu sisi. Lakini rehma yake inakujaje? Mu'min akikosea, akipatilizwa hapa hapa dunia yake, kwake ni rehma. Kwa sababu inakuwa ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake hapa hapa duniani. Na ndio maana tukienda kuwasalimia wagonjwa ni sunna kuambia la ba'sa tahurun, usikasirike, ni tahara yako, Mungu anakusafisha na madhambi. Kwa hiyo hii tauni Mtume alitafsiri kuwa ni adhabu, lakini tuweza kusema hata korona ni adhabu, ndugu zangu. Na wewe ukiangalia sehemu zile ambazo zimeathirika sana, hebu zichunguze zikoje pia. Ni zile sehemu ambazo zinapenda kumuudhi Mwenyezi Mungu kwa wingi. Leo hii kwa sababu ya korona kumefungwa mabaa, kumbi za starehe zimefungwa, kumbi za sinema, makasino yamefungwa. Sio hapa Tanzania wala Saudia, Amerika, Italy, Hispania wamefunga mabaa, wamefunga na mastarehe yote, makasino yote yamefungwa kwa amri ya nchi. Kumbe inawezekana. Sema watu haki za binadamu watakiwa wanastarehe, hiyo ni haki yao. Mbona mwakataza sasa hivi? Sasa hapa ndio walikuwa nasikia sasa hivi BBC South Africa, wacha mabaa, wameambiwa na wasilewe kabisa. Sasa hii imeleta mzozo kwa walevi sasa. Sasa tusilewe vipi? Mmetuambia tukae majumbani, afu tusindo pombe itatutuliza tuliza akili zetu. Sasa kumbe wanajua. Angalia wanarudi kule kule kwa Mwenyezi Mungu alivyozungumzia kuhusu khamru wal maisir. Fihima kuna manafiu na uchafu, yani ubaya wake ni mkubwa pombe. Wanasema pombe ni sababu kubwa ya kueneza haya maradhi. Angalia sasa, Mwenyezi Mungu alipoikataza nyinyi alikuwa ameona anawaonea. Mwenyezi Mungu alipokataza mambo ya mkusanyiko wa madisko na maharamu na zinaa na makasino, mkaona nyinyi wajanja. Sasa wamerudi tena, wamefunga tena, wasema hajulikani lini itafunguliwa.
Kwa utachunguza utaona hii ni adhabu kweli. Mwenyezi Mungu anawarudisha waja wake. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe ni sababu ya hivi vitu visiendelee duniani, pombe na makasino na sehemu nyingine za starehe zifungwe kabisa inshallah. Semeni amin. Lakini turudi kwetu na sisi Waislamu tuna mengi tunayomfanyia Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu watukufu, na wahusieni tena kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kujihusia nafsi yangu. Ndugu zangu, tumesema maradhi haya ni adhabu, lakini ni adhabu kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman tasharatil fahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha illa ammatuhum al-awja'u wat-tawa'inu allati lam takun fi aslafihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hayatoenea machafu maovu kwa wingi sana mpaka yakawa yanaonyeshwa waziwazi. Sasa hayafichwi, yanaonyeshwa waziwazi, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta njaa na ataleta maradhi ambayo hayajawahi kutokea katika huu ulimwengu. Watu wakifanya maovu mpaka wakayadhihirisha maovu yale wazi wazi, basi Mwenyezi Mungu ataleta njaa na ataleta maradhi ambayo hayajawahi kutokea katika huu ulimwengu. Kwa hiyo kama unashangaa hii corona, basi ujue kuna maradhi mengine yatakuja zaidi ya hayo. Allah atuepushe na hayo. Kikubwa zaidi ni nini ndugu zangu? Ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Hakika tunafanya madhambi sisi. Tunafanya madhambi. Hakuna mtu asiyefanya madhambi. Tunafanya madhambi mengi sana. Na inafikia wakati mpaka watu wanafanya kibri, wakikatazwa hawataki kusikia. Wanaonyesha inadi. Ndugu zangu, kwani wewe wataka madhambi gani zaidi ya ushirikina uliojaa? Miji yetu imejaa shirki. Watu wanaabudu mizimu, watu wanatambikia, watu wanaabudu misitu, mawe, milima, mapango. Wataka dhambi gani zaidi ya hizi? Sisi tukizungumza dhambi watu waelekeza kwenye ulevi, kwenye uzinifu. Ndiyo, haya ni madhambi, lakini kuna dhambi kubwa kama shirki. Watu watembea na mahirizi, watu kwenye maduka wameweka matunguri, watu kwenye magari chini wameweka vichwa vya watoto wachanga. Wataka nini zaidi ya hivyo? Wataka Mungu alete nini? Na huyo ni Muislamu anayefanya vitu kama hivi. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu ndugu zangu. Na watu wanadhihirisha wazi kabisa madhambi yao sasa hivi, wanaweka wazi kabisa. Leo sisi Waislamu tunaoswali, hasa sisi tunaoswali, tuwe makini sana ndugu zangu. Mtu mpaka amefikia kuja kuswali sio mtu mdogo. Mtu anayeswali ni mtu mkubwa. Mwenyezi Mungu anamsifu asema simahum fi wujuhihim min athari sujud, wana alama katika nyuso zao kwa kuswali. Lakini utashangaa wewe unaswali unahirizi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi tutasema sisi tu ni wasafi sisi? Wasingizia Wachina wanakula mapopo, wanakula manyoka, ndio maana pewa adhabu. Sisi tuwafanya mangapi sisi? Watu wachinja wanyama, wazika wanyama wazima wazima kwenye makaburi. Mtu atakafanya makafara yake. Shirki hii ni shirki. Shirki ni dhambi kubwa. Allah anasema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Allah amemharamishia yeye pepo. Ndugu zangu, usione utani.
Wewe unasema oh, sasa wazazi sio watanielewaje? Basi chukueni tu hela mimi siji. Pia umeshiriki. Pia umeshiriki. Sio kitu cha kukifanyia mzaha. Hivi nani asiyejua kama haya ni shirki? Hizi zote ni shirki. Nani asiyejua? Watakaje mtume mwingine? Au shirikina maana yake nini? Nini maana ya shirki? Kama wataka tuzungumzie shirki, shirki ni nini kama sio hii? Wewe waamini kama hirizi ndio inakuletea riziki? Wewe unaamini kama hirizi ndio inakufanya wewe usife? Sasa hiyo si ndio shirki yenyewe kabisa. Tena afadhali wale washirikina waliopita walikuwa wakimwogopa Mwenyezi Mungu wakiwa na shida. Walikuwa wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, wanafanya tauhidi safi. Wakishafanikiwa mambo yao ndo wanarudi kwenye shirki. Sisi wakati wetu tukiwa na raha shirki, tukiwa na misiba shirki. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na tahadhari, tusimchokoze Mwenyezi Mungu. Tusione Mwenyezi Mungu amenyamaza hivi. Turudini mapema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu watu akiwa mtume yuko hai. Leo mtume yuko wapi? Mtume yupo? Ipo adhabu? Hakuna? Ipo. Lakini pia Mwenyezi Mungu kwa huruma zake akasema wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuadhibu watu akiwa wanamuomba msamaha, hata waadhibu. Ndugu zangu, na wahakikisheni haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hasemi uongo Mwenyezi Mungu. Tumuombeni msamaha, korona haitokuja huku kwetu. Na kama utakoswa na korona, kuna vingi vipo bado, vipo vingi. Walilahi junudu samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu ana majeshi ya mbinguni na ardhi. Usifanye mchezo ndugu yangu. Tusifanye dharau na kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi mnaojua haya mambo kuwa ni shirki, msiache kuwakataza watu. Msiseme hao watajua wenyewe, shauri yao bwana. Hakuna shauri yao. Ikija adhabu itakusanya wote, wema na waovu, itawachanganya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasatan. Ogopeni adhabu ambayo ikija haitachagua waliofanya makosa peke yao. Kwani wale mabanu Israeli ambao wamegeuzwa manyani ilikuwaje? Waligawanyika makundi matatu wale. Kundi moja likafanya inaji, wakasema sisi tutafanya kazi Jumamosi. Mwenyezi Mungu aliwapa mtihani, akamwambia la ta'du fi sabti, msifanye kazi siku ya Jumamosi. Wengi walikuwa ni wavuvi, na siku ya Jumamosi ndio walikuwa samaki wengi wanakuja. Wakafanya hila, wakawa ule usiku wa Jumamosi ndio wanaweka mitego yao, inavuna samaki kutwa nzima ya Jumamosi. Jumapili ndio wanaenda kuvuna samaki waliopatikana Jumamosi. Hiyo ni hila wamemfanyia Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio binadamu anajifanya ana hila nyingi sana za kumfanya Mungu eti yeye anaweza kumkwepa kwepa. Sasa pale pale kuna watu wakawa wanawaambia bwana msifanye hivyo. Ndio wengine wakawaambia lima ta'izuna qauman, nyinyi mnawaambia hawa watu, mnawapa mawaidha nini? Waacheni, watajua wenyewe, waacheni hao. Sasa ilipokuja adhabu, Mwenyezi Mungu akawafanya wale walioweka mitego Jumamosi manyani, na wale walionyamaza pia wakawa manyani. Wale walionyamaza pia wakageuka manyani. Sasa wewe sema tu, mimi bwana, mimi simo humo, mimi mtajua wenyewe. Hukatazi. Kama hukatazi, ndugu zangu, bado tumo kwenye adhabu. Allah tuepushe na adhabu zake. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe mashahidi na tuzidisheni istighfari kwa Mwenyezi Mungu. Kila wakati tuleteni istighfari, tumuombeni Mwenyezi Mungu msamaha. Usimwelekezee mwenzako kidole, wewe jirudie mwenyewe kwenye roho yako wewe. Balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua dhambi zake. Hapa ni pazia tu Mungu ametuzibia, lau zitaondolewa hapa hata tusingekaa hapa msikitini. Aibu, tumejaa aibu, tuna mambo mengi sisi ndugu zangu ya kufanya tunaomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo turudini kwenye istighfar ili Mungu atuhurumie. Na si corona, tuna mambo mengi sisi, tuna shida nyingi sana.
Tuna matatizo mangapi mpaka sasa hivi? Riziki zimekuwa za shida, mazao hayaji kwa wakati, mvua zinakuja lakini hamna mazao, mafuriko na majanga mengine mengine. Turudi kwa Mwenyezi Mungu ndio atuhurumie kwa rehma zake Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana lima nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق واجعلنا من الراشدين. اللهم هون علينا كل عسير، اللهم هون علينا كل عسير، اللهم هون علينا كل عسير. رب اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقيموا الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة.